Okay, naam, hujambo na karibu katika Ndinga la Kimichezo kutoka Yes Kigahe Online TV. Jina langu mimi ni Lama Kigahe na machache ambayo tutakuangazia kwa siku ya leo katika kipindi cha kimichezo ambacho kinaitwa Ndinga la Kimichezo, ikiwa ni pamoja na mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara ambao umefanyika siku ya jana ya Young Africans Sports Club aliweza kucheza na Singida Big Stars na kutoka kwa bao la ushindi la bao 1-0 siku ya hapo jana. Lakini pia tutakuangazia ratiba inayofuata baada ya mchezo wa jana kumalizika, lakini baada ya hapo tutakwenda kutazama na mengine mengi ambayo yatakuwa hapa Kigahe Online TV. Usipange kuondoka. Jibuni moja tu katika michezo ni Kigahe Online TV katika Ndinga la Kimichezo. Na studio sitakuwa peke yangu mimi tu, nitakuwa na Michael au Michael, Dr. Michael, si ndio?
Sahihi.
Au Dr.
Haujaenda mbali.
Yes, au Doctor of Microphone.
Doctor of microphone, sports doctor, whatever.
Okay, sasa leo tutakwenda kuangazia mchezo ambao ulifanyika siku ya jana wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Young Africans Sports Club pamoja na Singida Big Stars ambao waliweza kutoka kwa bao la 1 ambao Yanga walishinda, si ndivyo?
Sahihi.
Yes, basi kikubwa ambacho tutakiangazia kwa siku ya leo ni kwamba tutaangazia kwamba baada ya vikosi vyote viwili kutoka, je, walimu wa pande zote mbili waliashiria kitu gani? Hilo ndio swali kubwa na la muhimu kabisa tunaanza katika uchambuzi wetu.
Sahihi. Na kwenye michezo tuna kitu kimoja tunasema kwamba ili ushinde mchezo kwanza inabidi uwahi kwenye eneo la uwanja. Hiyo ni sheria namba 2, field of play, kwenye zile sheria 17 za soka. Timu zote zilifanikiwa, ziliwahi, lakini kuna kitu kimoja tunaita list ya wachezaji ambao mwalimu anakuwa amewachagua au selection ya wachezaji ambao wanaenda kukabiliana na mpinzani. Ndio swali ambalo umeniuliza hapo kimsingi. Sasa tulivyoona mwalimu wa Singida Black Stars Patrick Aussems, kikosi chake alivyokiweka hadharani, ni kocha ambaye tunajua falsafa yake. Falsafa yake unaweza ukasema imani yake au unaweza ukasema mwongozo wake anaotumia zaidi anapokuwa anafundisha timu. Yeye anapenda kushambulia. Na jana tumeona kikosi chake alivyokilisi pale kwamba wachezaji wote waliowekwa pale walikuwa ni attacking minded, ikiwa na maana kwamba wana mwelekeo wa kushambulia zaidi kuliko kujilinda. Kuanzia eneo la nyuma, nazungumzia wale fullbacks wa timu mbili za wale mafullback wawili, namba 3 pamoja na namba 2 wa timu ya Singida Black Stars ni wazuri kwenda juu, hasa wanapovuka mstari wa katikati wanabadilika kuwa kama washambuliaji au kama mawinga. Lakini pia eneo la juu mtu kama Maruf Chakei, mtu kama Elvis Rupia au raia wa Kenya, wote walikuwa wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kikosi kilivyotoka, unaona kabisa mwalimu alizamilia kwenda kushambulia. Tumtazame na Gamondi kwa uchache namna ambavyo alikilisti kikosi chake. Kwanza niliona naye aliingia kwa ajili ya kushambulia zaidi kwa sababu moja. Naye tunaanzia eneo la chini. Siku zote eneo la ushambuliaji linaanzia chini. Kuna mwanafalsafa mmoja wa football anaitwa Johan Cruyff. Huyu alikuwa ni Mholanzi, alifariki. Kwa hiyo unaweza tukasema the late Johan Cruyff. Ashasema kitu kimoja kwenye theory zake za mpira kwamba mbinu ya kwanza ya mchezo ni kushambulia, na mnashambulia wote na golikipa anakuwa mshambuliaji. Mnapokuwa mnakuja kushambuliwa nyie, mlinzi wa kwanza anakuwa ni mshambuliaji. Nadhani mtakuwa mmenielewa kwamba mnaposhambulia mshambuliaji wa kwanza ni golikipa wako, ila mnaposhambuliwa mlinzi wa kwanza ni mshambuliaji wako.
Yes. Ni goalkeeper ya.
Hii maana ya teamwork. Ndio jana tulichokiona kuanzia kwa Diarra mpaka wachezaji wa mbele wote tuliona kabisa wamekuja na mpango madhubuti wa kuwazuia timu ya Singida na kushambulia zaidi.
Tumeona kuchambua vizuri kwa undani kabisa na kwa umahiri kabisa. Sasa je, labda tunataka kutambua ni kitu gani ambacho Young Africans Sports Club alikizingatia mpaka akapata kuja kupata ushindi wa goli 1 siku ya jana, lakini na Singida Big Stars kitu gani alifeli siku ya jana?
Yeah, sahihi. Unajua Yanga sio tu jana, Yanga amekuwa na mfululizo tangu ligi inaanza. Ni timu ambayo ni ngumu sana kukuruhusu wewe kuzifikia nyavu zake. Kwanza aina ya defensive walionayo, nazungumzia kuanzia kwa kiungo mkabaji ambapo mara nyingi tunamuona Dr. Khalid Aucho, lakini pia unazungumzia safu ya ulinzi ya wale mabeki wanne pale ambao wanacheza. Ni ngumu sana kuwafungua wale walinzi. Sasa hicho ndio kilichotokea hata jana. Singida walikuwa wanatengeneza nafasi, ila wanapofika kuanzia eneo la katikati la Khalid Aucho kulikuwa kuna ugumu wa kuweza kupita lile eneo kwenda kumfikia Yanga. Sasa Yanga wao wana kitu kimoja tunaita endurance. Endurance nikiwa na maana uvumilivu wa kimchezo, kwamba kuna muda ambao wewe utawashambulia lakini hawakubali kutoka mchezoni. Lakini wao watakapoanza kukutafuta, wana mchezo mmoja ambao unaita tic tac. Tic tac hii ni aina ya au unaweza nikasema ni aina au style of playing, aina ya uchezaji ambayo mchezaji team inakuwa inapiga sana pasi za haraka haraka au kai na mpira sekunde 5, Alafu wanakuwa wanafanya transition, wanasogea kwenye eneo lako ili wakuataki. Sasa Yanga wakianza kwenye mfumo ule moja kwa moja wanaweza wakakufunga. Sasa Yanga walipofanikiwa ni wapi? Yanga walipofanikiwa ni kupunguza idadi ya viungo namba 10 ambao hawasaidii timu kukaba, si ndio? Walimtoa mtu kama Clatous Chota Chama, wakaingiza watu ambao wana balance team. Unamzungumzia Mudathir Yahya, unamzungumzia Maxi Mpia Nzengeli, au na Clement Mzize.
Okay, baada ya kupata uchambuzi huo mzuri na mahiri kabisa kutoka kwa Dr. Miki au Doctor of Microphone. Sasa tutambue kwa siku ya jana ni wapi Singida Black Stars walifeli siku ya jana, lakini pia ni wapi ambapo Young Africans Sports Club walifaulu siku ya jana na kutoka kwa ushindi wa bao 1-0.
Kwanza Yanga walifaulu kuanzia kwenye substitution, walifanya technical substitution, nikiwa na maana kwamba walifanya mabadiliko ya kiufundi pamoja na kimbinu zaidi. Maana unaweza ukafanya ya kiufundi alafu ukafeli kimbinu. Angalia mchezaji anayetoka ni Clatous Chota Chama ambaye mchezo dhidi ya JKT ndo aliyeuamua, lakini jana anatoka anaingia Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Mudathir Yahya Abbas na Clement Mzize, wanakwenda kubadilisha mchezo mzima. Umeona? Na walivyoingia wale sio wachezaji ambao mara nyingi wanakaa na mpira, ila watakuofa kubalance team kwa kukaba, lakini pia pamoja na kushambulia. Ndicho kilichotokea. Mwisho wa siku Pacome Zouzoua katika eneo ambalo ni gumu kwa yeye kufanya maamuzi, akafanya maamuzi magumu. Ile ndo maana ya quality player katika nafasi nzuri anaitumia, mwisho wa siku anafunga. Na ni goli ambalo huwezi ukamlaumu Metacha Mnata, golikipa wa Singida Black Stars, bali utamsifia mfungaji kwamba amekuwa makini zaidi na ametumia ule ubora wake ambao umefanya Yanga waende wakamtoe kule Ivory Coast alikokuwa ASEC Mimosas na kumleta hapa. Hapo ndipo ambapo mwalimu Gamondi alifaulu. Lakini tukihamia kwa mwalimu mwingine, unamzungumzia Patrick Aussems, wapi alifeli? Kwanza aina ya mbinu ambayo aliingia nayo kupishana na Yanga ndani ya uwanja, kwamba Yanga anakuja na mimi naenda, ile ni mbaya sana kwa sababu Yanga tayari amemzidi Singida wachezaji wenye ubora. Kweli hatukatai Singida na wachezaji wazuri, lakini kuna muda jina la Yanga tu linatisha. Achana na wachezaji walioko ndani, kuanzia kwenye jina tu linatisha. Singida walipofeli ni baada ya substitution. Wachezaji wengi walipotoka wakaingia wachezaji wapya ambao tulitegemea wataongeza kitu, ila kilichotokea wakaanza kukabia macho, si ndio? Wakawa hawawi tena aggressive. Aggressive ni kwenda kukaba, nasema man to man, kwamba unamfuata mtu mguuni. Na kwa faida ya mtazamaji kuna aina mbili za ukabaji. Kwanza kuna zonal marking na man to man marking. Ina maana gani? Zonal marking unakuwa unajilinda eneo lako usifikiwe, lakini man to man unakuwa unamfuata mtu mguuni. Kuna mtu mmoja anaitwa Imoro, alikuwa ni kiungo wa Singida, alifanya vizuri, ila alivyotoka kaingia Keyekeh, mwisho wa siku tukaona katikati pakawa panapitika. Kwa hiyo Singida walifeli kwenye aina ya mabadiliko waliyofanya, hayakuwa ya kimbinu, japokuwa alikuwa ni ya kiufundi.
Okay, mtazamaji wa Kigahe Online TV, tupate mapumziko mafupi zeni, tukirejea itakuwa ni wasaa sasa wa kuchambua ratiba ambayo itakuwa ni ya ligi kuu Tanzania, ratiba ya ligi kuu Tanzania bara ambayo siku ya hapo kesho Simba Sports Club atacheza pamoja na Mashujaa, lakini siku ya Jumamosi Young Africans Sports Club ataweza kucheza na Azam FC. Hii ni dabi.
Dabi ya Dar es Salaam. Unaweza ukaita Mzizima dabi.
Okay, tunarudi. Endelea kusalia na Kigahe Online TV. Okay, mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara NBC bado unaendelea na sasa tumerejea tena ikiwa ni wasaa mzuri sasa wa kuchambulia ratiba ambayo itaanza hapo siku ya kesho ambapo Simba Sports Club ataweza kukutana na timu ya Mashujaa siku ya hapo kesho, muda ni saa 10 za jioni. Na siku ya Jumamosi Young Africans Sports Club ataweza kukutana na timu ya Azam Sports Club. Ni dabi.
Dabi ya Dar es Salaam. Mzizima dabi.
Okay, basi endelea kusalia na Kigahe Online TV katika kipindi pendwa cha Ndinga la Kimichezo. Jina langu kama nilivyokuambia awali, mimi ni Lameck Kigahe.
Nami jina langu ni Daktari Miki, Sport Doctor.
Oh, okay, Sports Doctor, tunakuwa pamoja na tunakuwa sambamba kabisa. Sasa kikubwa ambacho tunakwenda kukitazama kwa sasa, yes, unauchukuliaje mchezo wa hapo kesho ambapo Simba Sports Club na timu ya Mashujaa wataweza kukutana siku ya kesho mnamo majira ya saa 10 kamili?
Ukiangalia kwenye makaratasi unaona Simba Sports Club inakuwa ni timu ambayo inapewa nafasi kubwa ya kushinda. Kwenye mpira tuna vitu viwili, kuna kitu tunaita underdog, lakini pia tuna timu ambayo inaita favorite team. Nikiwa na maana gani? Favorite team ni ile timu ambayo inaonekana ina nafasi kubwa ya kushinda Wakati underdog ni ile timu ambayo inapewa nafasi ndogo zaidi ya kushinda. Sasa Mashujaa kwenye huu mchezo, even though yuko nyumbani, kwenye makaratasi anaonekana ni underdog, lakini Simba anaonekana ni favorite. Ila ukija kiufundi ndani ya uwanja sasa kuna kitu tunaita game approach. Game approach ni nini? Ni zile mbinu ambazo mwalimu anazitumia kwenye uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kuikabili timu ambayo anakutana nayo. Kwa hiyo atakapocheza na Yanga na Simba ni tofauti. Kila mazoezi kujiandaa na timu hiyo kuna namna ambavyo anaiandaa timu yake. Sasa mara nyingi tumeona rekodi zinaonyesha kwenye uwanja wa Lake Tanganyika ambao ni wa nyumbani wa Mashujaa, Simba amekufa mara mbili pale. Kwenye michezo ya ligi ya Azam Football Federation unaweza wakaita hiyo shirikisho au mchezo wa FA, amekufa mara mbili, ametolewa na Mashujaa.
Yes.
Sasa kwenye ligi kuu Simba anapata matokeo. Sasa tutatazama kesho, je, ni namna gani Simba anaweza akapata matokeo siku ya kesho? Ni namna gani Singida na Mashujaa naye anaweza akamzuia Simba asiweze kushinda? Hapo ni walimu namna walivyokiandaa kikosi chao. Na lazima mwalimu wa Mashujaa amekaa, amefanya homework kuangalia mechi za Simba ambazo amecheza hivi karibuni, kujua namna gani ya kumzuia, ikiwepo mechi ya dabi ya Simba na Yanga, ikiwepo mechi ya Coast ambazo Simba ameruhusu magoli na mechi nyingine nyingi sana na ambazo ameshinda, kwamba namna gani anaweza akashinda, namna gani tunaweza tukamzuia, right? Lakini ukija kwa upande wa timu ya Simba, naamini zaidi wao kitu cha kwanza wanachokiwaza ni alama tatu pekee, kwa sababu tayari wana uhakika wa kwenda kushika nafasi ya tatu. Endapo kama wakishinda mchezo huo, wanamshusha yule mtu ambaye yuko pale, nafasi inayofuata wao wanaenda kushika nafasi ya tatu, si ndio? Sasa wanahitaji kushinda zaidi ili wazidi kusogea mbele, wamkaribie Singida Black Stars, ikiwezekana wamuondoe kwenye ile nafasi, alafu watengeneze ligi yao yeye na Yanga. Kwa hiyo Mashujaa anaenda kukabiliana na timu bora zaidi kwa sasa hivi Tanzania. Na nijaribu kutaja wachezaji wa kuchungwa kwenye hii michezo ambayo tunaenda kuiangalia. Kuna mtu anaitwa Jean Charles Ahoua yuko Simba, lakini kuna mshambuliaji anaitwa Lionel Christian Ateba. Najua utashangaa kwa sababu kuna mtu anaitwa Cristiano Ronaldo afu Lionel Messi. Sasa hayo majina yote yameunganika kwa mtu mmoja. Lionel Christian Ateba ni wachezaji wa kuchungwa sana. Lakini kwa Mashujaa pia safu yao ya kiungo ndio ina wachezaji hatari zaidi. Safu ya mbele kuna mtu anaitwa Crispin Ngushi, tumeona ubora wake umekuwa bora zaidi alipoenda kule. Kwa hiyo hao ni baadhi ya wachezaji wa kuchungwa kwenye mchezo huo, lakini utakuwa ni mchezo mzuri na lolote linaweza likatokea kwenye uwanja wa Lake Tanganyika.
Okay, sawa basi ni uchambuzi mahiri na uchambuzi makini kabisa. Na basi tupate kutazama siku ya hapo Jumamosi majira ni saa 1 kamili.
Ya, majira ya saa 1 kamili kwenye uwanja wa Chamanzi ambako Azam ndo uwanja wake wa nyumbani, lakini Yanga ndo yuko nyumbani.
Yanga yupo nyumbani.
Kabla sijaendelea pia nikwambie kuna kitu ambacho kinaendelea. Mtazamaji kama anafuatilia mechi nyingi za Azam na Yanga atagundua hichi kitu kwamba ikifika mechi ya Azam, Azam inabidi awe nyumbani acheze na Yanga. Mara nyingi anahama, anaenda kuchezea Taifa au Zanzibar, anakimbia. Na Yanga ikifika mechi ya kucheza na Azam, anaenda kuchezea nyumbani kwa Azam. Kwa nini? Yanga ana rekodi nzuri kwenye uwanja wa Azam kuliko Azam akiwa nyumbani. Sasa huo mchezo tunaenda kushuhudia tena, pengine Yanga ataendeleza rekodi yake au atapoteza. Na rekodi zinaonyesha mara ya mwisho Yanga kufungwa ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 3 kwenye ligi kuu, maana yake msimu uliopita na msimu huu, na alifungwa na Azam goli 2-1. Sasa Yanga anaenda akiwa na kisasi, anaenda ku revenge, kulipa kisasi cha ule mchezo. Wakati huo Azam amepata muda mwingi wa kupumzika. Kwa hiyo atakuwa ameandaa wachezaji wake vizuri, kocha Taus, na anaamini kabisa anaenda kukabiliana na Yanga ambayo ina fatigue. Fatigue ni uchovu kwa sababu wamecheza siku ya jana tarehe 30. Tarehe 31 wanasafiri kurudi Dar es Salaam, walikuwa Zanzibar.
Yes.
Tarehe 1 wanafanya mazoezi ya recovery. Mazoezi ya recovery ni mepesi mepesi. Alafu tarehe 2 wanaingia kwenye mchezo mkubwa. Kwa hiyo Azam ana nafasi kubwa ya kushinda mchezo kwa sababu moja, wachezaji wake wamepumzika kwa muda mrefu, tofauti na Yanga ambao wanashinda safarini kurejea Dar es Salaam. Kwa hiyo tutashuhudia mchezo mzuri na wakikutana mara ya mwisho kukutana kwenye msimu huu kwenye fainali ya kombe la shirikisho, na Yanga alishinda ushindi wa goli 4 kwa 0.
Yes. Ni kweli.
Sasa Azam nao ana kisasi na Yanga, wakati huo Yanga ana kisasi na Azam.
Kwa 0. Na Azam ya.
Kwa hiyo ni mchezo ambao sio wa kupanga kukosa, ni mzuri na wa kuutazama, utakuwa wa kimbinu, lakini pia utakuwa mchezo mzuri ambao utatupa burudani kama watazamaji, utatupa burudani ambayo ni nzuri zaidi.
Sawa. Basi na la kuhitimisha zaidi, naona muda umeweza kututupa mkono. Muda sio rafiki sana, naomba basi yes tumalizie, tuhitimishe. Moja tu neno la kuhitimisha kwa mtazamaji wa Kigahe Online TV na aweze kumaliza siku yake vema kabisa kwa siku ya leo.
Mimi ninachomwambia ni kwamba kuna online media nyingi sana. Lakini Kigahe Online Media ni moja kati ya TV bora. Kuna madini mengi ya kimichezo pia na habari akitaka kujua ni hapa hapa nyumbani.
Mjini kuna mageti mengi lakini malizia.
Kwambia geti moja tu la Kigahe Online TV pekee.
Umeona? Na lakini nitaka nisahau, mimi wanaweza wakanipata Instagram kwa habari zingine za kimichezo kama Dr_.
Yes. Okay, mwisho kabisa na la muhimu katika kipindi hiki cha Ndinga la Kimichezo ni kwamba tumeangazia namna mchezo wa jana ambavyo ulivyokuwa kati ya Young African Sports Club pamoja na Singida Black Stars, lakini pia tumeangazia ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Pia tumechambua na mambo mengi kabisa ambayo umeweza kuyasikia hapo awali. Jina langu mimi ni Rame Kigahe. Endelea kusalia na Kigahe Online TV, lakini nikukumbushe tu kuwa usisahau kusubscribe. Kigahe Online TV ni chaguo pendwa. Yes, alright.